Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana naye katika kuzitambua changamoto za wananchi, akitumia sisi madiwani, lakini mikutano mbalimbali amekuwa akifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja kukutana na wananchi, kuzungumza nao na kujua changamoto. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeshirikiana vizuri na Mheshimiwa mbunge. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu ya Mtawanya, anaingia madarakani Mheshimiwa mbunge, nina sekondari ya kata ambayo imeanza 2020. Kwa sasa tuna kidato cha tatu, lakini mwaka jana kati inaingia tuna kidato cha pili. Shule ile imekuwa haina vyumba vya madarasa. Wanafunzi waliopo na vyumba vilivyokuwa wakati ule vilikuwa vimejitosha. Lakini Mheshimiwa mbunge baada ya kumueleza changamoto hiyo, yeye binafsi tulishirikiana naye na alitoa mifuko 320 kuhakikisha tunaanzisha ujenzi wa vyumba vingine vya madarasa. Lakini alitupa nondo tani 1, akatupa fedha ya fundi kwa kuanza naye hatua ya msingi, lakini amesimamia kuhakikisha halmashauri inatupa fedha kwa ajili ya kuendeleza huo ujenzi wa vyumba vitatu. Na halmashauri imeweza kutupa milioni 40. Kushirikiana na nguvu za Mheshimiwa mbunge tumejenga vyumba vitatu. Lakini ameweza kusimamia kutoka serikali kuu tumepokea fedha milioni 60 pale sekondari ya kata Mtawanya kwa ajili ya kujenga vyumba vingine vitatu vya madarasa. Lakini Mheshimiwa mbunge kupitia wadau mbalimbali ameweza kusimamia na ametupatia kompyuta 5 pamoja na printer kwa ajili ya kujifunzia wanafunzi kwenye eneo lile. Lakini pia tuna shule ya msingi Roja, amekuta ile shule ina ofisi za walimu ambazo wananchi tulianza kuzijenga lakini hazikukamilika. Mheshimiwa mbunge hakutuacha, kupitia mfuko wa jimbo alitupa pesa shilingi milioni 2 ambazo tumeweza kukamilisha ofisi zile za walimu. Lakini Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana naye ameweza kusimamia na kuhakikisha sasa hivi kwenye kata ya Mtawanya vijiji vyote vinakwenda kupata umeme na mpaka vitongoji vikubwa kwa juhudi zake Mheshimiwa mbunge. Lakini tulikuwa na barabara ambazo zilikuwa hazijafunguliwa, ikiwemo barabara inayotokea Kinyanya kuelekea Msolo kilomita 14. Kwa juhudi zake tumeweza kushirikiana, barabara ile imefunguliwa kwenye bajeti ya 21 22. Lakini Mheshimiwa mbunge tumeweza kushirikiana naye, kuna kitongoji kinaitwa Makima. Makima ni kilomita 34 kutoka Kibiti mjini. Hawakuwa na zahanati. Kwa juhudi zake ameweza kusimamia vizuri. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wametupatia fedha milioni 50 ambayo tumeenda kuanzisha ujenzi wa zahanati nzuri na ya kisasa ambayo ipo kwenye hatua za kukamilika, wananchi wale wataweza kupata huduma. Lakini yako maeneo ambayo shule za msingi ziko mbali, watoto wanatembea umbali mrefu kwenda kwenye shule, ikiwemo kitongoji cha Msolo kutoka Ngondolo ni zaidi ya kilomita 7 kwenda iliko shule ya msingi. Mheshimiwa mbunge ametupa mifuko 100 ya sementi ili tukishirikiana na wananchi tupige tofali tuanze ujenzi. Kwa tumekuwa tukishirikiana sasa hivi ujenzi uko kwenye hatua ya msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye kwa sisi wa Mtawanya tunajivunia sana. Kwa awamu hii tumepata mbunge ambaye anaweza kutusikiliza wananchi, lakini amekuwa akisimamia yale ambayo amekuwa akituambia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa mwaka huu mmoja Mheshimiwa mbunge kumpongeza, tutafanya naye kazi nzuri. Asante sana.